Mke wangu nikamwambia bwana, mambo sio mabaya. Sasa kilichopo nataka nimlipe kwanza shilingi 10,000 huyu mwenye baiskeli. Nikachukua shilingi 10,000 nikamlipa. Nilivyomlipa basi nikasema bwana, bado naendelea. Akasema wewe endelea, hamna shida. Kwa hiyo nikaendelea, nikatoka pale tena nikarudi. Baada ya siku mbili tena nikarudi kule. Nilivyorudi kule basi sasa kulingana na hii pesa niliyokuwa na meki, unaona, na mafuta yale bado hajapanda bei. Bei ni ile ile shilingi 15,000. Kumbuka mara ya kwanza nimeenda na 80,000. Unaona. Sasa kuna hela ambayo nilikuwa nabaki nayo mfukoni. Basi nilivyoenda sasa hii tilipu nikanunua kama dumu nne. Nilivyonunua dumu nne basi nikaleta dumu tatu nikaacha dumu moja kule. Dumu tatu zile nikazifikisha nikauza. Nilivyouza basi nikarudi. Nilivyorudi tena nikachukua dumu tatu kule tena nikawa nimeacha dumu tatu tena ambazo nimelangua, ambazo zimebaki kule, ambazo zimelipiwa kabisa. Basi baada ya hapo kufikisha kule nikauza, nilivyouza nikasema sasa mke wangu sikiliza yeye. Sasa hapa kilichopo hawa si walisema kwamba wao na maana wako juu. Nikasema na mimi nataka ninunue kama vile vile walivyovinunua. Tena ikibidi nizidisha hata vile waone kwamba kumbe huyu naye akiamua ni hatari. Na kweli nilichokifanya baada ya hapo nilienda sokoni. Nikachukua sola ambayo inazidi ya kwake, nikachukua betri ya gari ambayo inazidi ya kwake, nikachukua na nani na redio ya memory card ambayo inazidi ya kwake ambayo ina mkito, unaona. Basi vitu vyote na taa zote nikanunua. Basi baada ya hapo nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kesho asubuhi nikaviweka sasa. Nilipoviweka sasa nikaiweka juu, nikakarabati nini taa nikaziweka vizuri ndani nini na nje. Basi sasa muziki na mimi ukawa umeanza kupigwa mle ndani. Hasa hapo wanaanza kufikiria, hivi huyu mtu hizi pesa za kulangua mawese ametumia mbinu gani? Wanaanza kufikiria, basi wanakosa jibu. Hawa watu vipi? Basi baada ya hapo mimi nikasema watajijua wenyewe wajadili, unaona. Basi unakuta wamekaa nje wamenuna, wananiangalia wamenuna, wananiangalia wamenuna. Nikasema hamna shida, mtakavyoona ni nyie, lakini Mungu akiamua kumfungulia njia mtu, yani ni kidogo tu mpaka unabaki unashangaa kwa nini huyu imekuwa hivi kwa muda mfupi. Mungu tu akiamua kufungulia njia ni muda kidogo. Basi baada ya hapo yule nikamlipa pesa yule wa baiskeli aliyekuwa ananidai, nikampelekea nikampa. Baada ya hapo tena nikarudi kule. Nilivyorudi kule nikachukua zile dumu tatu zilizokuwepo kule nikaja nikaziuza. Baada ya kuuza nikarudi tena safari nyingine. Nilivyorudi safari nyingine basi nikasema mke wangu, hela angalau kidogo imeinuka kidogo. Sasa kilichopo hapa nataka ninunue baiskeli ya kwangu. Kwa sababu hii nayo ya kuazima kwa mtu vile vile inaweza kuharibika niingiza shoti. Akasema basi hamna shida, wewe fanya hivyo, wewe nunua baiskeli ya kwako. Kweli sawa. Baada ya hapo ilibidi nitafute baiskeli kwa watu, nikaipata nani iliyotumika, baiskeli iliyotumika nikanunua shilingi 80,000. Basi ile baiskeli ya yule jamaa nikamrudishia, basi nikabaki na ile baiskeli yangu ambayo nimenunua shilingi 80,000. Basi nikawa sasa na mtaji wangu naendelea hivyo hivyo, narangua mawese narudi, narangua mawese narudi, narangua mawese narudi. Mwisho wa siku hesabu nikawa nimeanza kusoma. Nikasema sasa mke wangu mimi bwana, pamoja na kuwa nilipanga kwamba tutakuja kuhamia Dar kwa sababu mambo hayajajulikana ni lini, muda huu ngoja kwanza tuangalie utaratibu, kama atajileta basi hamna shida. Hasa mimi hapa nataka tuangalie utaratibu, nifyatuishe tofali, na tofali zile zinatakiwa zichomwe kwa sababu na malengo ya kujenga nyumba ya bati. Basi mke wangu akasema basi kama unaona kwamba tunaweza kwanza tukaangalia maisha yatakavyokuwa, sawa, sio mbaya, unavyotaka ni hivyo hivyo. Kweli nikatafuta watu, nilivyotafuta watu basi wakafyatua tofali, zile tofali wakafyatua, wakamaliza. Walivyomaliza zile tofali basi ikabidi wao wakaniambia kwamba bwana, kama utaziunguza hizi tofali basi tunaomba sisi tukatie magogo ili sisi hizi tofali tuzichome ziungue. Unaona, akasema basi hamna shida, kama mnaweza hamna shida. Wao kweli wakaendelea na masuala ya kuchoma zile tofali kwa sababu walishatua, nikawalipa nikamaliza, wakakata magogo wakachoma zile tofali. Basi maana kipindi hicho nakumbuka zilikuwa tofali 5,000. Basi nilikuwa na malengo ya nyumba ya vyumba vinne na sebule au vyumba vitatu na sebule. Basi sasa hapo wao nikawalipa wale waliokuwa wamesimamia kuhusu masuala ya kuchoma tofali, tukamaliza. Tulivyomaliza Basi nikaendelea mimi kulangua mawese, nikaendelea kulangua mawese, nikaendelea kulangua mawese, nikaendelea kulangua mawese. Basi hasa baada ya hapo nilivyokuwa naendelea kulangua mawese, basi nikaona sio shida. Nikasema mke wangu, mimi naona hesabu tena nimesoma kidogo, nataka nichukue watu ambao wanaweza wakanipasulia kenchi hizi za kuwekea bati. Unaona, wengi wanazijua nikisema kenchi au mbao hizi za kuweka juu ya nyumba ili mtu aweke bati, wengi wananijua ninachokizungumza kitu gani. Basi wakanipasulia mbao zile za kenchi. Basi walivyomaliza zile kenchi nikawapa hela kidogo, wakazisombea nyumbani. Basi mle nyumbani nikazipanga panga mle ndani, nikazipanga vizuri, niliweka sehemu nzuri, nikazipanga pale sebuleni pale, zikawa zimetoka chini mpaka kule juu. Basi wao nikawalipa fresh, tukamaliza. Tulivyomaliza basi baada ya hapo, unaona, nikaendelea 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 nikaendelea, nikawa naenda nangua mawese narudi, nalangua mawese narudi, nalangua mawese narudi. Basi baada ya hapo, baada ya kulangua mawese, sasa ikafikia hatua nyingine tena, ikabidi nikasema bwana, sasa kilichopo hapa itabidi ninunue bati ili ziwekwe ndani. Basi baada ya hapo kweli nikanunua bati, bati zile zikawekwa ndani. Zilivyowekwa ndani nikasema haya, niko napeleka polepole. Haya, nikaendelea nikaendelea kulangua mawese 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 mawese. Basi baada ya hapo nikafanikiwa tena kupata hela nyingine kwa mawese hayo hayo niliyokuwa nalangua. Basi nilipopata pesa tena hapo hapo nikasema sasa hapa ngoja tuangalie kilichopo, inabidi nikamwambia mke wangu kuna kitu ambacho nimefikiria ambacho inabidi nifanye. Akasema kitu gani? Nikasema sasa sikiliza hii. Mimi bwana, kuna sehemu moja ambayo nimeona nguruwe hizi za kufugwa ni vitoto, na huyo mtu naye kumuuliza siku za nyuma anauza shilingi 40,000 40,000. Basi mke wangu akasema bwana, basi kama unaona kwamba vinafaa hamna shida, wewe nunua weke hapo, hamna shida. Basi baada ya hapo nikaenda nikanunua vile vitoto vya nguruwe vinne nikaweka kwenye banda, kwa sababu nilikuwa nimeshatayarisha zile nguruwe nikaziweka hapo. Basi baada ya hapo nikaendelea tena kulangua mawese narudi, kulangua mawese narudi, kulangua mawese narudi. Sasa baada ya hapo sasa siku moja nikaenda kulangua mawese. Sasa kuna sehemu moja mtoni hivi, kuna sehemu ambapo ukifika mtoni ni lazima ushuke uende kwanza na miguu, na maana baiskeli usukume na mikono hivi, kwa sababu sehemu ile ilikuwa na mashimo mashimo, lazima ushuke, unaona. Basi sehemu hiyo nilivyoshuka, nimeanza kupanda panda kuangalia kama hapo juu kutoka mtoni, yani ninasukuma na mikono, yani kufika hapo juu. I see, nilichokiona mbele yangu sikuamini. Nikaona majambazi wawili wana bunduki wote, kila mtu bunduki moja moja. Hasa nilivyowaona mimi nahisi kama vile labda wanaekete wananiangalia tu hivi. Sasa pale nikaanza kurudisha miguu nyuma na baiskeli narudisha nyuma hivi. Baada ya hapo wakasema, we unaenda wapi? Tunakutoboa kichwa sasa hivi, njoo huku. Hapo nikasema leo sina la kuzungumza, hawa jamaa ni majambazi wameniteka. Sasa nikaona kwa sababu siwezi kushindana na bunduki, ilibidi ninyenyekee nikawa mpole. Kweli nilisukuma baiskeli taratibu, ila huku roho iko vingine. Nikasukuma taratibu, nikasukuma taratibu, nikasukuma taratibu, nikasukuma taratibu. Basi nilivyosukuma taratibu, basi nikafika mpaka pale walipo. Wakasema hey, pita hivi. Ina maana niende polini, ina maana ile njia niache, ina maana tukwende polini. Nikasema haya, tukaenda. Nikasukuma baiskeli, nilivyosukuma baiskeli mpaka kule polini kabisa. Basi wakanikalisha pale. Baada ya kunikalisha pale, unaona, wakaniuliza una shilingi ngapi? Nikasema bwana, mpaka sasa hivi bwana, mimi nisisemi uongo, sijui nini, mimi hapa nina 150,000. 150,000? Eh. Ah, hatuamini, hebu njoo hapa. Nikasogea. Basi baada ya hapo akasema kwamba egamia mti huu. Kweli ule mti nikakaa nikawegamia. Bwana, walichokifanya walichukua kamba, kuna kamba walizokuwa nazo za burushi, unaona, wakanifunga. Kuna kamba zile nyingine unakuta ni za burushi zile nene kidogo zile, unakuta wakati mwingine unakuta nyekundu, mara bluu, kila rangi ile, unaona. Basi zile ambazo kuna jina lingine wanaziita nani, kwa jina letu kuna lingine tulizokuwa tunaziita nani, Korosia, na maana zile kubwa, ina maana kuna wengine wanaziita jina hilo, lakini wakanifunga hizo kamba zenyewe ni nene, yani za kawaida, sio kubwa sana. Wakanifungia kwenye mti na kamba. Walivyonifungia kwenye mti, ukifanya hivi tu zinaingia, yani kama vile zimekula nyama. Basi walivyonifungia pale na miguu, nikakubali sheria. Kweli waliangalia mfukoni, wakanikagua. Baada ya kunikagua wakakuta kuna 150,000 ile ile niliyotaja. Basi baada ya hapo wakasema hujasema uongo, tumeikuta ni kweli, pesa ni ile ile uliyozungumza. Basi hapo baiskeli nimelaza hapo na madumu yako hapo hapo nimelaza hapo. Basi sasa hapo wakajadiliana wakasema sasa kilichopo inabidi turudi kule njiani tukasubiri wengine, kwa sababu wakipita na wenyewe tena tuwaunganishe, tunaweza kupata pesa kubwa. Basi wakasema huyu naye mwache kwanza hapa hapa, tutakuja kumwangalia baadaye, tutajua tutakachokifanya. Wakajadiliana pale wakasema poa. Wakaenda. Walivyoenda mpaka njiani wakasubiria. Walivyosubiria kwamba labda kuna wengine watapita, kweli siku hiyo kama vile Mungu hakuna aliyepita. Ilibidi sasa baada ya hapo wao baada ya kusubiria muda mrefu ilibidi warudi. Walivyorudi wakafika pale nilipofungiwa kamba. Basi waliofika pale wakasema sasa, wewe umesema kwamba una shilingi 150,000 hii tuliochukua. Nikasema ndiyo. Hauna pesa nyingine uliyoficha sehemu nyingine? Nikasema sina. Basi haya, wakasema haya, tulia kwanza kidogo hapo. Sasa hapo wakawa wamekaa wametulia hapo. Baada ya kutulia hapo wanavuta bangi nini hapo hapo nini, unaona. Mimi tu hapo yani niko hoi hapo, unaona. Hebu fikiria, nimekamatwa kwa muda wa saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni niko kwenye kamba. Yaani mpaka mwili wote yani umeshakuwa ni ganzi tupu. Huwezi kusema kwamba eti naomba mnifungulie. Yaani pale nilikuwa najua kwa nikisema tu nakuwa nimewachokonoa, lazima niwashwe. Unaona? Lazima waniwashe kweli. Basi baada ya hapo nikasema basi hamna shida. Nikawa mpole nikakubali hivyo hivyo matokeo. Basi sasa kilichokuja kunichanganya akili, akili zikaanza kwenda vingine. Na ndio maana nawaambia watazamaji wanayeniangalia muda huu wafuatilie story hii, ni ya kweli. Na ndio maana mtu yoyote akitaka fuatilie sehemu yoyote ambayo nimewahi kufika, nimewahi kuishi, tukio hizo zimewahi kuwepo, nikwambia sehemu yoyote ambayo nimewahi kukaa, sehemu yoyote, wala kwamba tukio lilikuwa sehemu fulani au nilikuwa sehemu fulani, wewe ukitaka ufuatilie utakuta ni kweli nilichokizungumza ni kweli. Watu watakwambia hapa aliwahi kufika, changamoto hii iliwahi kumkuta, hii ni kweli iliwahi kumkuta hii. Yaani mimi sizungumzi kitu ambacho ni tofauti. Na ndio maana fuatilieni, msikilize ni jinsi gani kule mbele matatizo niliyopata zaidi ya haya ninayozungumza. Kwa hiyo msikate tamaa, nyie endeleeni tu kufuatilia, mtaenjoy. Mambo niliyopitia ni magumu mno. Basi baada ya hapo kilichosemwa pale sikuamini macho yangu au masikio yangu mimi. Mmoja pale alisema hivi, sasa sikiliza ndugu yangu, anamwambia mwenzake pale pale nimefungwa kamba polini, akasema sasa sikiliza hii, huyu mtu inabidi tumtoe hapa tumsogeze kule mbele polini, tufanye utaratibu haraka haraka tumuue. Hapo sasa ndio nimesema kwamba kuna changamoto sasa iliyopita hapo, ambayo ni huyo mtu mmoja ambaye ni jambazi akamwambia mwenzake kwamba huyu tumuue kwa sababu tutakuwa tumepoteza ushahidi. Tukimwachia tu akienda nyumbani atawaambia na wengine, akishawaambia wengine ina maana wengine wataambizana, mpaka wakati mwingine mapolisi watajua ratiba, watakuja watutafute, baadaye tushikwe tuende jela. Kwa hiyo huyu sasa ili tupoteze ushahidi inabidi tumpeleke kule ili tumalize kimya kimya. Hapo hapo ni yani wanasema hivyo hapa, roho iko inakimbia baada ya kusikia hivyo. Hapo sasa mkojo unanitoka, najua kwamba sasa hapo mambo yameisha. Yani hapo nimeshaambiwa kwamba ni kifo. Yani nahisi sijui nini, yani changamoto hizi nafikiria sasa, kwa nini changamoto hizi zimepitia, changamoto haziishi? Basi hapo natetemeka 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 natetemeka. Basi huyo aliyezungumza akasema, unatetemeka vitu gani? We mjinga nini? Kwani ni mara ya kwanza kusikia watu wanakufa? Au ni mara ya kwanza unasikia watu wanapigwa risasi wanakufa tu wanaondoka duniani wanakufa? Mbona unatetemeka? Oh, eti najikojolea, eti muangalie. Basi mimi ni yani hapo siwajibu chochote kile, unaona. Ila hawakunipiga kusema ule kweli, hawajanipiga hata kunipiga. Waliniacha kama nilivyo, lakini huyu anamwambia mwenzake waniue. Yule mwenzake sasa anasema, bwana huyu mtu muache. Kwa sababu gani? Tangia tulipomteka tukamuita njoo, alikuja, tukamleta huko polini, tukamfunga kamba, hakuleta matatizo yoyote wala kusema kwamba labda anataka agombane Unaona, na pesa tuliyomwambia kwamba na shilingi ngapi alitaja 150,000, tukaangalia mfukoni tukakuta ni pesa ile ile. Basi sasa huyu hakuna haja ya kumuua. Sasa yule mwingine anakazia anasema, sasa sikiliza, tutakufa sisi tusipomuua. Hebu fikiria wewe mwenyewe, ametoka hapa na tumemteka na tumemnyang'anya pesa, tulikuwa tumefunga na kamba, alafu tumemwachia ameondoka kwenda nyumbani. Akikutana na watu njiani kwanza lazima waambie kwamba kule kuna majambazi. Bado hajafika kule anapokaa nyumbani kijijini. Akifika kule atawaambia wengi, mpaka kituo cha polisi watajua mada hizi. Kwa watakuwa wanapiga target, wataulizia mpaka sisi tutashikwa. Kwa hiyo huyu cha muhimu tumpeleke, tumalize mapema tuondoke. Hapo sielewi, yani naona kama vile kizunguzungu tu, yani hapo niko vingine. Unaona? Yule mmoja akasema bwana, huyu muache, hakuna haja ya kumuua. Unaona? Sasa watatufuatilia, watatuona wapi, watajua tunakaa wapi? Huyu mwenyewe aliyoko hapa hajui sisi ni wakina nani. Kwa sababu wao wenyewe walikuwa wamevaa vile vinani vya usoni, vile vinyago vya usoni ambavyo wanavaa. Unakuta tu panaonekana nini? Macho tu. Kwa hiyo kuwajua kweli nilikuwa sijui ni nani na nani, unaona. Basi sasa wao wakasema kwamba hawezi kutujua sisi tumevaa maski nani kwenye nani usoni au kichwani, hawezi kutujua. Basi baada ya hapo jamaa akasema hata kama ni hivyo bwana, huyu unataka tumruhusu aondoke, tutakuja kujuta, wewe nakwambia. Jamaa akasema hebu mwache bwana, huyo hana hatia. Kama ni pesa tumechukua, tumwachie tu tena, tumpe na baiskeli yake aondoke arudi nyumbani. Basi yule aliyekuwa anasema hivyo, kwa sababu yeye alikuwa mkubwa kidogo kuzidi huyu mwingine, basi huyu mwingine akawa mpole. Basi akanifungulia huyu aliyekuwa anasema kwamba tumwachie, akanifungulia kamba. Alivyonifungulia kamba akasema bwana, baiskeli hiyo hapo chukua, haya, ila ondoka, usiangalie tena nyuma, ukiangalia nyuma tunakuwasha risasi. Basi nikasema haya, na sisiangalie nyuma. Asante sana kwa kuniachia, asante sana. Yani wamenifanyia mabaya alafu bado nawapa shukrani tena. Haya, nikajiita mjinga, sawa, kwa sababu hamna shida. Si wameniachia, nikasema Mungu nisaidie tu nifike nyumbani salama. Na kweli baada ya hapo ilibidi nikaondoka. Nilivyoondoka nikafika mpaka pale mtoni pale waliponitekea mara kwanza, nikavuka mto. Nilivyovuka mto nikapanda juu, nikafikia sehemu nzuri. We, nilipanda juu ya beskeli, niliwasha pedeli, nikawasha moto beskeli, yani kwina kwenye majani hivi hivi hivi, nikijua kwamba sasa hawa jamaa inawezekana labda wanaweza wakaahirisha wakasema kwamba bwana tumfuatilie kwanza huyu. Ina maana ni lazima kwanza tumweke sawa. Nikijua kwamba wanaweza wakabadilisha mwelekeo. Nikajua kwamba hapa nisilembe, niondoke yani kama nilivyo. Endapo kama kinifuata wasinione. Nikaanza beskeli beskeli beskeli, niko hivi beskeli beskeli, unaona. Basi nilivyoenda basi kule mbele nikakutana na wengine ambao walikuwa wamekuja kulangua mawese tena huko Ziwa Tanganyika. Sasa unaona niko ndani, hoya vipi wewe, mbona tukuelewi? Mbona unaendesha hivyo? Nikasema wewe, nikasema nyie, geuzeni baiskeli majambazi kule njiani, nimeshinda kwenye kamba. Nendeni mtayaona. Nipishe mimi, nipishe. Wakasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kumbe ni hayo. Na wao wakageuza baiskeli hapo hapo. Na wao wakanifuata sasa. Kule akasema nani aende huko? Na wao wakanifuata sasa. Baiskeli msururu. Hu, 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 hu. Yaani tumeshafika kuna mto fulani hivi kwa juu ambao walikuwa wanauita mto Ruguvu, ambao huo mto ulikuwa unatoka maeneo ya huko Katavi unashuka mpaka unatua hapa Ziwa Tanganyika, sehemu moja inaitwa Sunuka, huo mto sawa, kulingana na urefu wake sawa. Hasa huo mto, baada ya kufika kwenye mto huo, ndio sasa kuna baadhi ya watu ambao wanatoka kule kijijini kwetu walipokuwa wanakuja shambani hapo kulima, wengine kulimia pale mpunga nini na nini, kwa sababu pale watu wengi wapo hapo. Tukawa tumepata kanafuu, tukawa tumetulia kwanza, tumepumzika hapo, tuko hoi tunahema kwa sababu tuliendesha mwendo wa kasi kwenye baiskeli zile, unaona. Tukawa tumetulia hapo, tunajua kwamba hapa watu ni wengi, basi hapa hawezi kutufikia huko, tumeshafika mbali, unaona. Basi tulivyotulia tukatulia tukatulia tukatulia, basi wale ambao walikuwa na chakula ambacho kilibaki baki wakaleta pale, walivyoleta pale tukala, tulivyomaliza kula tukaondoka. Tulivyoondoka basi tulivyofika mbele, kila mtu kasamba kaenda anakoishi. Mimi nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamkuta mke wangu. Mke wangu akasema, Akasema mbona umerudi, kuna tatizo gani? Nikasema bwana, kuna changamoto ambazo zimenipitia. Akasema changamoto gani? Nikasema bwana, mimi nimeenda. Baada ya kufika kule, kwa sababu nilikuwa peke yangu na ile poli ni kubwa. Hebu fikiria poli ambalo unaanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10 jioni ndio unaona nyumba za kule karibu na nani, karibu na Ziwa Tanganyika.
Kwa hiyo ni pori kubwa ambapo hapo ukikamatwa, yani wana uhuru wa kufanya chochote kile, yani huna la kusema. Basi akasema bwana wamekuteka. Akasema pole sana mume wangu, akasema lakini anakana niangalia kama labda kuna sehemu wameniumiza. Nikasema mimi walinifunga kamba, lakini baada ya kunifungua walitaka kuniua, kwamba naweza nikafika huko nikawasema, lakini mmoja akanitetea, bwana tusimuue, wanasema maliza tu, lakini mwingine akasema muache tu aondoke bwana, hajatusumbua, pesa ametupa tu kwa moyo mkunjufu. Unaona, kwa bahati nzuri nikawa nimepona. Mimi nilikuwa ni wakufa, ungesubiria wala usingeona nilipofia mimi. Mke wangu alifikiria mpaka yani machozi yakatoka. Basi baada hapo akasema bwana, sasa tulia kwanza, Mungu kama ni Mungu atakulipa, wala usihangaike. Kama ni Mungu kupangia riziki utapata tu, hamna shida. Basi baada ya hapo kweli ilibidi kwanza nikatuliza mawazo, lakini watu wengi hapo wanajua kabisa kuwa kule njiani kuna majambazi yameniteka mimi. Watu wengi wamesha peana taarifa. Basi mimi nikakaa kwanza nikatulia, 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 nasikilizia maumivu na meza vidonge nini, unaona. Basi sasa nilivyotulia, kwa sababu kulikuwa na hela ambayo niliacha nyumbani, muda wote sikupeleka yote 150,000, kuna hela ambayo niliacha nyumbani. Basi nilivyotulia, zimepita kama wiki 3, nikasema mke wangu, mimi hamna, mimi narudi. Unarudi? Mimi narudi kule kule kulangua mawese, kwa sababu sioni kazi ambayo inaniingizia kipato kama mawese. Basi baada ya hapo mke wangu akasema, bwana ukikutana nao tena itakuwaje? Nikasema basi itakavyokuwa hivyo hivyo, maana siwezi nikakaa hapa kwa sababu hakuna kazi ambayo inaingiza pesa kama hiyo ya mawese. Na ikubali, na hiyo sio kwamba ni mimi peke yangu, na watu wengine walikuwa wanaifanya. Unaona? Na watu wengi walikuwa wanaifanya. Mtu akiwa na mtaji wa mawese, alikuwa anaonekana kwamba ni mwanaume. Unaona? Basi baada ya hapo kweli mimi nikaona kwamba nirudi kulangua mawese. Mke wangu pamoja na kuwa hakuridhika akasema, hata kama ukirudi safari hii mkikutana sijui kama watakuacha. Nikasema bwana, mwanaume siku zote akisana mesaini litakalo kuwa liwe. Basi mimi nikachukua nikatayarisha dumu, nikamwambia mke wangu kesho naondoka. Basi akasema kesho umesema utaondoka? Uandae kitu gani, kitu nitakacho lia njiani kama chakula. Sawa sawa. Na kweli kesho nikaandaa, kwa sababu baiskeli hawakuninyang'anya ninayo. Basi kesho iliyofika kwenye muda wa saa 1 asubuhi nikaondoka kweli. Nilivyorudi nikaenda peke yangu. Kweli nikafika mpaka sehemu ile walipowahi kuniteka wale majambazi, nikakuta hakuna hata, yani nilikuta hakuna mmoja, hata mmoja yupo.
Na njia ya kuelekea huko ni hiyo hiyo.
Unaona? Yaani na njia ni hiyo hiyo, hakuna nyingine. Unaona hii njia ni hiyo hiyo.
Ili uende huko lazima upite hapo.
Unaona? Lazima upite hapo. Kwa kule chini na maana karibia kufikia nyumba za kule sasa. Ndio kuna njia ambazo zimegawanyika kwenda, ukitaka kwenda huku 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 wapi, ndio sasa unakatisha. Yaani umeshafika karibu na sehemu ambapo labda kuna nyumba ambazo ni za kule ziwa Tanganyika. Unaona? Sio za huku tena kwetu. Kule ndio unaweza kwenda hivi, kaenda hivi, kaenda hivi, unaona. Lakini polini hapo ni njia hiyo moja. Unaona?
Labda upite maporini.
Labda upite sehemu nyingine. Unaona changamoto jinsi ilivyo. Basi baada ya hapo kweli nilipofika sehemu ile nikakuta majambazi hakuna. Nikaenda taratibu hapo sasa pale na nyata nyata naangalia kama labda sehemu ile wamerudi tena pale. Naona pako kimya, hakuna mtu. Sasa hapa najiuliza roho, nikasema hivi mimi mbona mpumbavu mimi? Baada ya kusema niwahi juu pale sehemu nzuri nipande baiskeli niondoke haraka. Eti niko na nyata nyata tu naangalia. Baada ya kutoka haraka nitoka. Hebu wakirudi tena muda ule wakirudi tena kama wako wanakuja tena wakanikuta, si inakuwa ni shida. Nikajiongeza nikapanda haraka haraka, nikapanda baiskeli nikaondoka. Unaona basi. Nilipofika kule nikarangua mawese nikarudi. Nilivyorudi kesho yake basi nikaanza utaratibu wa kupeleka mawese sokoni. Nikauza kama kawaida. Nilivyouza basi nikaendelea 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 nikaendelea. Hivyo hivyo nikawa naenda kuleta mawese, nikawa naenda hivyo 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 hivyo. Basi sasa baada ya hapo, wakati sasa hapo nimepumzika, ina maana kidogo, kwa sababu na hiyo kazi ilikuwa inachokesha, kwa sababu inatakiwa na yenyewe ifikie muda uende unapumzika. Unaona, nikawa nimeamua kupumzika. Nilivyoamua kupumzika hapo basi nikawa nimekaa nyumbani basi kama muda wa wiki 2 hivi nimepumzika tu hapo nyumbani bila kufanya kazi ya kuleta nini mawese. Sasa hapo niko na wazia mahesabu kwamba nifanye utaratibu sasa, nyumba yangu ile ya tofali za kuchomwa niangalie utaratibu ijengwe. Unaona, katika mawazo yangu sasa hapo ambacho nilichokuwa nafikiria. Basi baada ya hapo nimekaa sasa pale, kumbuka nina Nguruwe ambazo nimenunua vitoto vya nguruwe vinne na viko pale, unaona, na vihudumia chakula kama kawaida. Sasa kaja katokea siku moja nguruwe mmoja akawa anaumwa. Baada ya kuumwa nguruwe huyo mmoja, unaona, basi